Nyumba ya GUNZERT, historia katikati ya jiji la Mwanza, jengo lililojengwa zaidi ya miaka 100 iliyopita likitumika kama jengo la shughuli za kiutawala enzi za utawala wa Jerumani. George Mwagane, afisa utalii halmashauri ya jiji la Mwanza, anaelezea namna jiji hili linavyokusudia kutumia fursa za utalii kutokana na mji huu kuwa katikati ya nchi za ukanda wa maziwa makuu.
Kwa sababu hii itakuwa ni kama one stop center. Tunakwenda kutengeneza package tofauti tofauti za utalii wa mjini sasa. Kwa hiyo hiyo itatoa fursa kwa vijana kwanza kupata ajira, lakini kwa watu kuja hapa pia, kwa sababu haitakuwa ni free, watu wataweza kulipa. Kwa hiyo itakuwa ni pato la moja kwa moja ambalo linaingia kwa halmashauri.
Mpango huu unakuja ikiwa ni matokeo ya wadau wa maendeleo mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani, ambapo imefadhili ukarabati wa jengo hili lililogharimu zaidi ya shilingi milioni 230 ili kukusanya na kutunza tamaduni za wakazi wa maeneo haya.
Kwa hiyo kitu kimojawapo kikubwa ambacho kitakuwepo kwenye jengo hili hapa ni makumbusho ya kanda ya Ziwa, sio tu Mwanza, makabila yote yale makubwa na madogo. Tutafanya tafiti, tutakusanya vitu ambavyo vikitumika na tutaweza kuvitunza na maelezo yake.
Swala la utalii hatuwezi kulifanya sisi kama serikali, lakini tuwa coordinate na kuwaratibu vizuri ile sekta ya serikali, hususan hizi local government authorities na ile private sector.
Swala la kwenda tu kuangalia wanyama si swala tu la kwenda beach za Zanzibar, najua wanatoka Zanzibar, lakini pia kuna mambo mengi yapo katika jamii zetu ni ya kitalii. Kinachotakikana kufanyika ni at least tukae tubuni namna ya kuvitengeneza viwe vizuri kwa ajili ya kuwavutia watu.
Kukamilika kwa jengo hili ni sehemu ya mpango huo ili kufungua fursa mbalimbali katika sekta ya utalii kwa jiji la Mwanza.
Utalii pia ni sehemu ya kujifunza, lakini pia una refresh. Kwa hiyo waanze kujenga hiyo tamaduni ya kwanza kutembelea maeneo haya ambayo ni ya kwao, na especially kwa watu wa Mwanza vingine wanaweza kufika na kujua hata bila gharama.
Haya ni maeneo sahihi kabisa kuhakikisha kwamba tunatafuta namna ya kuwaongeza watalii katika nchi yetu, lakini pia kufungua fursa tofauti tofauti kwa ajili ya vijana wetu kufanya kazi.
Inakadiriwa jiji la Mwanza lina vivutio vya utalii zaidi ya 20 ikiwemo hifadhi ya wanyama iliyopo katikati mwa Ziwa Victoria Saanane na mawe maarufu yanayotumika kama alama ya jiji ya Bismarck Rocks, na ikibaki na hazina za tamaduni na mila na ngoma za makabila mbalimbali.